Wanavyosajili Simba.
Kasema. Hebu nisikize. Hivi unamzungumzia Simba kama? Wewe mzungumzie Yanga baba lao.
Wewe
Yanga nani bwana?
Wewe Yanga ndio kila kitu. Kumbuka juzi tumefanya juzi uwanja wa Taifa tumefanya kitu gani kwa?
sasa hivi
Ile bahati nasibu tu Black nakwambia haki ya Mungu.
But nasibu. Sisi ndio kila kitu, sisi ndio kila kitu, sisi ndio baba lao. Wewe unakubali tu.
Hauna lolote.
watu wa Yanga usibishane nao sana.
Wewe uzuri.
Habari zenu kina kaka?
Safi.
Safi, mambo vipi?
Poa. Samani, naomba kuulizia njia ya Lideko.
Ah, Njalideko.
Ndio.
Ah, Njalideko ndo hii hapa dada. Sema pale mbele kuna pacha mbili. Sema ipita kulia dada.
Hii hapa.
Eh.
Shukrani. Kwa nini?
Haya, asante sana.
Asante.
Sawa.
Habari njema.
Oya mwanangu. Umeona mtoto alivyo
Mkali tena sasa. Sikizeni nikwambieni kama vipi ile show turuke nayo.
Bado kama kaida yako.
Changamka usichangamka.
Dada, naomba nikuulize kitu. Kwenye pembeni kuna wanaume wanaokata viuno.
Ukata viuno?
Ngoja nikuonyeshe.
Wewe mtoto wewe.
Oya vipi? Oya vipi sanga? Sio wewe ndo tayari afu mimi ndo bado. Oya vipi? Umeua. Nimeua. Umeua. Usina mwana amekufa.
Dada, mimi nimefika.
Dogo tulia kwanza. Tulia kwanza.
Nini?
Tulia.
Nini sasa niache?
Wewe
Na mimi msijafika. Kwa shida nini?
wewe tulia mwanangu, wewe vipi tulia. Wewe tulia mwanangu. Huyu mtu amekufa, tulia kwanza. Tulia kwanza wewe sikiliza nikwambie.
Sasa staarabu
Wewe si unamwona amekufa. Mtu amekufa.
hata kama amekufa na mimi
Tulia. Sasa tulia nikwambie.
nini?
Huyu mtu amekufa. Afu wewe
Sio staarabu mfanya bana. Mama yangu haijafika na nyinyi mnamuua.
Oya wanangu.
Sio staarabu.
wamekufa kesi. Sasa
Fresh. Sisemi chochote.
ili swala sijui kama jinsi hata rafiki yako mmoja sana.
Oya. Da kama kawa mwanangu.
Niambie. Washikaji changamkeni twendeni bwana. Chai nauma bwana. Niambie. Oya changamkeni twendeni bwana, chai nauma mwanangu.
Unajua njaa hiyo chanza
Sasa kuna mambo mengine tena. Ndio hivyo lijo tena tuondoke bwana.
Wewe kinyonge.
Bwana.
Samahani kina kaka.
Pressure. Yaani unanisumbua namna hii nakimbia Kasheba. Alafu Kasheba tu mimi hujanijua wewe Kasheba. Yaani unanisumbua kiasi hicho dada yako. Na unajua kabisa kama mimi dada yako naumwa. Alafu unanisumbua sumbua namna hii. Mimi nahisi Kasheba hujanijua. Nitakukomesha Kasheba, upumbavu wako na bangi zako huko huko sokoni, sio kuniletea mimi hapa nyumbani. Kasheba ukome ninachokuambia. Sitaki kuniletea ushenzi wako. Ushenzi wako fanyia sokoni, usiniletee hapa. Na ukiendelea Kasheba, siku moja nitakutia ngumi moja wewe, itakutoa meno. Shenzi mkubwa wewe. Ngoja niendelee na shughuli zangu. Hao wengine hao walevi walevi hao.
Wewe Nasoro?
Naam.
Nasoro? Njoo kwanza. Sasa nisikize vizuri. Wewe Nasoro, nisikize vizuri ninavyokuambia. Mimi sasa hivi natoka. Naenda sokoni hapo. Naenda kuchukua kitoweo. Nisikize mimi Nasoro. Naenda kuchukua kitoweo hapo sokoni. Nikirudi hapo tunapika tunakula, tukae chini ndio nielekeze vizuri. Maana leo sijakuelewa kabisa. Sijui umevuta bangi, sijui umefanya nini, yaani sijakuelewa hata kidogo. Sasa ninachokitaka mpaka narudi huku, nisikilize Nasoro, mpaka narudi huku. Nikule tayari umeshakoga na hizo nguo umebadilisha. Umenielewa vizuri? Sasa wale wako nirudi hapa nikute bado hujakoga au hujabadilisha nguo zako za shamba. Umenielewa? Haya.
Samahani kaka, popote ulipo na mimi nipo. Nakuomba nisamehe. Haikuwa dhamira yangu, naomba tu nisamehe. Samehe. Umebaka mtu na umeua. Leo nasema nikusamehe. Unadhani kuwa ni jambo rahisi? Samahani. Sirudii tena. Naomba nisamehe. Naomba samahani. Nisamehe.
Mwanangu huyo, mkwe wangu. Salama mwanangu.
Safi, shikamoo.
Mama ujambo? Ndivyo zamani kwenu.
Sijambo. Mbaya.
Ubaya tena?
Ndiyo.
Mwanangu kulikoni? Basi nikuelewa lakini mwanangu, eh?
Yaani mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ubaya. Wa kwangu tena?
Ndiyo.
Ehe.
Yaani huyo mwanawe alotoka nyumbani tangu asubuhi mpaka sasa hivi hajafika nyumbani.
Mwanangu je, mligombana pale nyumbani huko?
Hapana.
Ehe, kulikoni sasa?
Alafu huko nakotoka huko nimevisikia viji maneno maneno huko vinaongelewa kuhusu huyo malaya wake, sijui mbuzi wake, sijui atajua mwenyewe huko. Yaani huyo mwanao anatembea na mwanamke, huyo mwanamke yani mtu mzima. Huyo mwanamke yani ni mkubwa sana kwake yeye mwanao. Alafu pia isitoshe, mimi ninashangaa anachokikosa kwangu mpaka nafikia hatua eti ya kwenda kwa huyo mwanamke wake. Alafu ukiangalia mwanamke yenyewe, yani hata aendani na mimi, yani hata kidogo ukiangalia, yani hebu niangalie kwanza mamangu, jinsi nilivyo. Kwanza ninalipa kila idara. Sura ninayo, shape mnayo. Jicho mnalo mtoto. Sasa nashangaa anachokifuata kwa huyo mwanamke. Ukiangalia mwanamke yani ana midomo mikubwa utafikiri sijui mbuzi, sijui alokosa chakula. Yaani huyo mwanamke yani mtu mzima, yani hastahili kabisa kutembea. Yaani huyo mwanamke wenyewe kwanza mama, huyo mwanamke huyo ukimwangalia jinsi alivyo ni mchafu, hajui kufua na hajui kupangilia mavazi ya kuvaa. Yaani alafu huyo mwanamke ni mbaya. Huyo mwanamke hapigi mswaki. Yaani akikuchekea hayo meno yake hayo, mbona utaomba hapo utafikiri sijui amekula embe. Kuna ukija kumuona mama, yaani hata mwenyewe yani uweze ukaamini kwamba kweli kutembea na mwanamke. Alafu nashangaa anachokikosa kwangu sijui ni kitu gani huyo mwanao. Wakati vitu vyote ambavyo vya kumridhisha mwanaume kwangu vipo. Sasa nashangaa huyo mwanao anachokifuata kwa huyo malaya wake sijui anakifuata nini.
Mwanangu, mumeo mimi nimeshangaa. Mama, mwanangu bali kitu gani mwanangu? Hey. Mwanangu mali, kwani kitu gani kwa lakini mwanangu? Aseme kitu. Mimi kama mimi pia nikashangaa, lakini yuko nyumbani tulia tu wake mumeo. Kwa mwanangu sijali. Twende sokoni alafu nirudi twende kumwona mumeo. Twende yuko.
Sawa.
Asante. Twende mwanangu.
Njoo. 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 Asubuhi umenikatia mauno vizuri sana, tena nimehamisi. Kata tena na sasa hivi basi. Acha kulia basi. Nzuri. Sasa hivi nikatie tena. Ulikuwa unataka zamu yako, si ndio? Sasa nataka nikupatie zamu yako.
Omari! Omari babangu! Baba! Sasa yuko wapi jamani mwanangu huyu eh? Omari mwanangu! Omari! Hata mtani yuko jamani hayupo. Sasa ngapi jamani sasa hivi jamani eh? Mwanangu, umeo mtoto wala sijakuta hayupo. Nadhani yuko sokoni. Kwa hiyo sasa hivi twende ndani kidogo tukakae tusubirie. Na yeye atakuja. Subiri. Sasa yeye atakuja.
Mume wangu. Mume wangu.
Kapeka, Malikia.
Mimi naenda bombani.
Oh, nisubiri, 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 nisubiri mke wangu Malkia wa moyo. Wa moyo Malkia.
Madumu tena.
Sishangaa mimi na wewe wapenda nao. Yaani kama mzizi na shina.
Tokea lini mimi tunaondoka wote kwenda bombani?
Mke wangu. Usina wasiwasi, mimi na wewe tena. Mimi na wewe tena. Ah, Malkia.
Makubwa.
Usijali, mimi na wewe mke wangu. Ah, ninavyokupenda wewe, hakuna mwingine hapa kijijini, naomba nikakuoa wewe.
Sawa lakini.
Ah, niko sawa mke wangu mimi. Ah, niko fresh, niko fresh.
Haya.
Niko fresh, niko fresh. Malkia. Malkia wa moyo, Razizi wa moyo. Mke wangu mwenyewe. Ah! Ah! Baba watoto.
Haya, wewe Nasoro. Wewe Nasoro. Nasoro. Wewe Nasoro. Huyu mtoto mbona simuelewi? Mlango ameuacha wazi hajafunga. Yaani ina maana tangu muda nilipomwambia akaoge mpaka dakika hii ipo chooni anakoga. Yaani nimeenda sokoni nimerudi yeye bado anakoga. Huku kuoga kwa aina gani huko? Huyu mtoto leo huyu. Wewe Nasoro wewe. Nasoro. Eh? Yaani mtoto leo ndo ana maajabu sijawahi kuona. Sasa nguo ameacha huko huko chooni. Maji hajaoga. Hizi bangi mtoto leo zimempeleka vibaya kweli kweli. Sasa subiri. Huyu mtoto kama yeye ajifanya anavuta bangi, mimi nimeshavuta tangu zamani. Ngoja leo nimkamate leo. Yaani nitakachomfanya huyu mtoto leo atanitambua vizuri. Ngoja kwanza. Mtoto mjinga sana huyu bwana.
Kasheba. Kasheba.
Naam.
Kwani unisikii? Sasa hivi twende dukani nikanunue mchele alafu ulete hapa nyumbani.
Ah.
Mimi sister leo sipo vizuri.
Hauko vizuri?
Ndio.
Hauko vizuri wewe? Si umetoka huko unakimbia kwanza mchana. Hapa ukitaka kuniangusha hapa mimi. Ukitaka kuniona pressure mimi hapa. Sijajua maskini ya Mungu unachokimbia nini. Sasa hivi unasema siko vizuri, wewe uko vizuri? Usinisumbue hapa. Mimi sio mtani wako, mimi ni dada yako. Kila ninachokuambia napaswa unisikilize Kasheba. Usinidharau kiasi hicho. Hebu twende dukani kwa ukachukue mchele uje kuleta hapa. Mbona unataka kunichelewesha na mipango mingi sana ya kufanya. Mbona kula unapenda kula? Mitonge mikubwa mikubwa unaipiga.
Mbovu. Yaani pale ni mwe. Yaani kabisa ni mbovu mwanangu, mimi napata shida kweli.
Pole mama yako. Kwa sasa hivi unahangaika na nini?
Bado nalima mwanangu, karibu.
Mama huyo.
Jamani, wanangu nyinyi. Karibuni wanangu.
Asante.
Oh, mama huyo.
Asante. Mwanangu kuja kunitembelea leo.
Shikamoo mama.
Na jambo. Nyumbani kwenu. Vipi za maisha yenu?
Salama, sijui nyie.
Asante. Karibuni. Habari mwanangu?
Jambo vipi?
Safi, shikamoo.
Habari mzima.
Poa mzima.
Nyumbani kwenu mwanangu.
Safi.
Mwanangu Black.
Ndio.
Yeye hapa kidogo nakumbuka na matatizo.
Matatizo? Matatizo yapi hayo?
Sasa mwanzie huyu Mali. Mali bwana anafika hapa mchana.
Ndio.
Anakimbia, anakimbia, yaani sio wasiala. Moto ametoa huku. Mama, mama, mama. Mwanangu Mali, kwani kitu lakini mwanangu Mali kitu gani? Mama, mama. Ndio mwanangu Mali kwanza tulia. Kaa kwenye kiti kidogo moto. Alafu kidogo baadaye niambie jinsi vizuri. Mimi nako sokoni, nitafika hapa ili niambie vizuri mwanangu, sawa? Mimi nako sokoni. Fika hapa sasa sijamkuta. Kidogo akuja kumke mama mnao yuko huko bila huko hayupo. Kwa hiyo sasa bima ndani hapa. Lakini hapa hayupo ameondoka. Hapa nasubiri je kwenu.
Kiza mama nikwambie mwanangu. Huyo mwenyewe namuuliza, katoka shambani mchana mbio, unajua mbio? Tena anakimbizwa na mnyama yenyewe simba. Namuuliza unakimbia nini? Ananiambia tu nakufa, nakufa. Namuuliza kinachotaka kukua nini? Haniambii. Nikiangalia huku na kule sikioni hata kinachotaka kumuua. Mpaka sasa hivi achoka anakimbia kwa kifupi. Sijajua. Kwa anajua mwenyewe akili mwakijua kwa ananiambia.
Mwanangu. Karibu mwanangu. Kasheba. Hebu njoo mara moja. Sasa yake. Kasheba.
Naam.
Njoo.
Kwa ndo alipotoka huko. Sijui leo alipanga nini walikokaenda huko.
Ah, wala usiende. Anakuitia nini wewe mama? Usiende.
Dada, mimi naomba tukamsikilize, inawezekana ana mambo muhimu.
Mimi siendi. Mimi binafsi siendi kwa sababu kwanza mna kinyago mwe ndani, kidonga wangu.
Dada,
Sina haja kabisa ya kuingia nyumba hii.
Dada,
Tena tuende tukafanye mambo yetu.
naomba unisikilize basi.
Kasheba, kwa nini unakuwa mbishi? Kila ninachokuelekeza mimi dada yako lazima ukipinge. Una nini wewe?
Aweza kufanya kitu, inawezekana kuna mambo muhimu, tuende tukasikiliza atakatuambia nini.
Wote wenda wamevuta. Maana hizo nywele ndo zinatia vengine. Maana hata namwambia nyoe nyoe kunyoa hataki. Na nasubiri siku amelala mimi nyoe mwenyewe. Labda ndo zinafanya awe hivyo kama chizi.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu mama.
Sasa hivi. Vipi? Kama kawaida.
Habari mwanangu.
Safi mama, shikamoo.
Mzima. Nyumbani kwenu.
Safi.
Habari mwanangu nyumbani.
Salama vipi za leo mama?
Sijui nyinyi.
Salama, salama.
Nyumbani mwanangu, nyumbani huko.
Safi pia.
Karibuni. Amka Sheba. Hapa dogo na jambo. Ndio mtoto nimeshangaa. Mchana hapa afika kiabu Mali. Anatoka pale hapa anakimbia na hema vibaya sana. Nangu Mali kwani kitu gani aseme kitu bado amekaa hapo. Mimi nikashangaa kwani ni nini Mali mwanangu? Sasa mwanangu baki kwanza hapa. Ndio tulie. Nifika sasa hapa sijakuta hayupo, ameondoka. Sasa mwanangu Mali kwani kuna nini? Kwa hiyo sasa ipo kwenu?
Mama, huyo mwenyewe Kasheba hivi.
Mwanangu.
Yaani fulu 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 mchana kanikuta mimi nafua. Yaani anaingia ndani na mimi nikaingia ndani. Yaani kidogo tu aniumize Kasheba. Lakini cha ajabu nikimuuliza hakuna tena kusema Kasheba. Nikiangalia nje hakuna hata kinachomkimbiza.
Karibu mwanangu.
Asante sana.
Karibu kabisa umefika mwanangu.
Asante. Habari za muda huu jamani?
Safi, kwenda nyumbani mwanangu.
Salamu, mmesalimika?
Sana kabisa. Karibu mwanangu.
Mimi namshukuru Mungu, asante. Kwanza jamani, samanini, nimekuta kuna mazungumzo yenu kidogo na vurugia mazungumzo, lakini ujio huu mama, wala sina mengi.
Lakini nimekuja kwako, kuna jambo kidogo limenichanganya mchana wa leo.
Kwangu. Bwana mwanangu hilo.
Sasa nikasema nipitie kwa Bwana Omari, nikakuta kumefungwa, nikasema ngoja labda naweza nikamkuta hapa. Leo asubuhi mdogo wangu Nasoro, yule mdogo wangu
Namjua sana mjukuu wangu, namjua.
yule mimi nimeaminiaga, anakwenda shambani. Ananiambia blaza, mimi nina show ya miraba leo shambani.
Ndio.
Nikamuuliza atakwenda na nani, akaniambia atakwenda na Bwana Omari, Bwana Kasheba na Bwana Blake hapa.
Sawa sawa kabisa.
Sasa akaenda zake shamba. Sasa muda imefika muda wa mchana ule, kuna muda fulani kama nakumbuka kulikuwa kuna manyunyu manyunyu kidogo.
Sana nakumbuka ya banangu hilo. Nakumbuka sana.
Mimi nimekaa nyumbani na kinga kinga maji pale na nini.
Ndio.
Nasikia sauti ya Nasoro analia kwa mbali, anapiga kelele. Jini, nakufa, nakufa jini. Sasa kabla sijanyanyuka, Nasoro akaja kwa nguvu. Anatoka huko anakimbia akanirukia mgongoni. Sasa mimi nikasijaelewa. Sasa namuuliza, Nasoro kwani kimekukuta nini? Yeye anapiga kelele, jini nakufa, nakufa jini. Mimi nikaona huyu huko alipotoka huko kwa hali ya utoto, labda amekumbana na nyoka au mnyama mkali au labda manyigu. Sasa kwa hali ya utoto ameingia na uoga, ndio maana anapiga kelele. Akakimbilia ndani. Sasa mimi nikaona kwa kuwa tayari ameshafika, mimi ngoja nifanye mpango mmoja.
Sasa.
Nikamwachia maagizo. Nikamwambia mdogo wangu Nasoro, wewe sasa nenda ukaoge ili ubadilishe nguo zako za shamba.
Sawa sawa.
Mimi naelekea sokoni kununua kitoweo. Maana yake nikirudi huku na wewe nitakuta tayari umeshakoga, tupike tule, alafu tukae chini unielekeze vizuri nini kimekukuta.
Sawa sawa kabisa mwanangu.
Sasa maajabu mama, mimi ninarudi nyumbani na kitoweo, kwanza nikakuta mlango upo wazi. Yaani mlango wa nyumba haujafungwa.
Ndio.
Mimi nikajua kwa vyovyote Nasoro amesahau kufunga mlango, kwa haraka yake amekwenda kuoga.
Ndio.
Sasa kilichonishangaza zaidi, ninakwenda chooni, nakuta zile nguo zake za shamba zimetundikwa juu ya choo kama mtu ambaye alivua kwa niaba ya kuoga.
Ndio.
Lakini yale maji, ile ndoo ya maji ya kuoga, maji yapo vile vile, ina maana hayajatumika. Na Nasoro mwenyewe simuoni. Basi tangu muda huo ninamtafuta mpaka sasa hivi. Sasa imekuwa bahati nzuri Omari sijamkuta, lakini nimemkuta Bwana Kasheba hapa na namuona Bwana Bleki.
Sasa mwanangu.
Labda wao kidogo wanaweza wakanifafanulia vizuri ilikuwaje leo shambani.
Hasani, subiri kwanza.
Naam. Ndio.
Unasema kwamba mdogo wako alirudi nyumbani mchana huko anakimbia.
Ndio.
Hapa Muzna mumewe alikuja huko anakimbia. Mama naye huku anasema Omari alirudi huku anakimbia. Dampaji naye anasema Kasheba alirudi mchana huku anakimbia. Hapa kuna tatizo. Hivyo muone hapo kama kuna tatizo. Kwa sababu hawa watu wameondoka asubuhi kwa amani tu, lakini wamerudi mchana huku anakimbia huku anahema. Lakini isitoshe mchana wamerudi kwa wasiwasi. Alafu pia kila mtu amerudi muda tofauti tofauti. Alafu wamerudi kwa wasiwasi, wanahema huku wanakimbia kutaka watu kuwatoa roho zao. Kwa sababu mimi nimekaa hapa tangu asubuhi kwa mama, namsubiri mume wangu Omari, hajafika hapa nyumbani, hatujamuona. Alafu pia isitoshe Nasoro amefika nyumbani kwao, lakini amepotea ghafla tu. Hapa kuna tatizo.
Ndio.
Naomba mtueleze ukweli, kuna nini?
Hapa na jambo. Kabisa tena.
Watuambie kimetokea nini huko shambani.
Sawa sawa. Maajabu mama. Mimi ninarudi nyumbani na kitoweo, kwanza nikakuta mlango upo wazi. Yaani mlango wa nyumba haujafungwa. Mimi nikajua kwa vyovyote Nasoro amesahau kufunga mlango, kwa haraka yake amekwenda kuoga. Sasa kilichonishangaza zaidi, ninakwenda chooni, nakuta zile nguo zake za shamba zimetundikwa juu ya choo kama mtu ambaye alivua kwa niaba ya kuoga. Lakini yale maji, ile ndoo ya maji ya kuoga, maji yapo vile vile, ina maana hayajatumika. Na Nasoro mwenyewe simuoni. Basi tangu muda huo ninamtafuta mpaka sasa hivi. Sasa imekuwa bahati nzuri Omari sijamkuta, lakini nimemkuta.
Bwana Kasheba hapa na namuona Bwana Bleki.
Sasa mwanangu.
Labda wao kidogo wanaweza wakanifafanulia vizuri ilikuwaje leo shambani.
Hassan,
Naam.
subiri kwanza.
Ndio.
Unasema kwamba mdogo wako alirudi nyumbani mchana huku anakimbia.
Ndio.
Hapa Muzna mumewe alikuja huku anakimbia. Mama naye huku anasema Omari alirudi huku anakimbia. Dampaji naye anasema Kasheba alirudi mchana huku anakimbia. Hapa kuna tatizo. Hivyo muone hapo kama kuna tatizo. Kwa sababu hawa watu wameondoka asubuhi kwa amani tu, lakini wamerudi mchana huku anakimbia huku anahema. Lakini isitoshe mchana wamerudi kwa wasiwasi. Alafu pia kila mtu amerudi muda tofauti tofauti. Alafu wamerudi kwa wasiwasi, wanahema huku wanakimbia kutoka watu kuwatoa roho zao. Kwa sababu mimi nimekaa hapa tangu asubuhi kwa mama, namsubiri mume wangu Omari, hajafika hapa nyumbani, hatujamuona. Alafu pia isitoshe na Solo amefika nyumbani kwao, lakini amepotea ghafla tu. Hapa kuna tatizo.
Ndio.
Naomba mtueleze ukweli, kuna nini?
Hapa na jambo. Kabisa tena.
Watuambie kimetokea nini huko shambani.
Sawa sawa. Bleki, Kasheba, sisi tunaomba mtufafanulie kimetokea nini kwani?
Ndio mwanangu.
Mbona hamzungumzi?
Mdogo wangu Kasheba.
Sema ukweli tupate kujua tatizo ni nini. Na hata wewe Bleki inapaswa useme.
Ndio. Ili tuelewe hapa.
Jamani, hawa kwa jinsi wanavyokonyezana inaonyesha kuna jambo hawataki kuzungumza.
Ndio.
Kasheba na Bleki,
Kuna jambo. Museme kilichotokea huko shambani leo kimetokea nini?
nini kimetokea?
Mtuambie tujue.
Hebu tuambieni tupate ufumbuzi.
Kasheba, sema ukweli tupate kuelewa. Mkikaa hivyo kima tutaelewa nini?
Hakuna. Hakuna wanangu.
Semeni ukweli.
Sasa mimi ninasemaje? Nyinyi kama hamtaki kuzungumza, basi tuwapeleke kwa afisa mtendaji hao watueleze. Sasa zungumzeni kwanza tuelewe.
Basi semeni ukweli.
Tutasema ukweli, lakini tunaomba mtusamehe kwanza.
Semeni ukweli tujue.
Kimewakuta nini huko shambani leo? Kusema hamtaki.
Kwa sababu sisi shida yetu ni kujua.
Ndio.
Tutasema
Sana wanangu.
siku ile tulitoka hapa tukaenda shamba asubuhi. Ndio. Tumelima, wakati tunarudi shamba, njiani tukakutana na msichana mmoja. Tulizia naomba, nauliza njia Lideko. Tukamwelekeza njia Lideko, akaenda. Alipoenda si tukamfuata, tukamkamata, tukampeleka polini.
Polini? Na polini.
Tena
Tena.
Ikawaje?
Baada ya kumwingiza polini Kasheba mdogo wangu.
Tulivyompeleka polini tulimbaka.
Maskini ya Mungu Kasheba.
mume wangu umebaka.
Kasheba mdogo wangu.
Mume wangu mimi wewe umebaka jamani mume wangu.
Yaani unafikia hatua hiyo kweli Kasheba? Aibu hii mimi na mwenzangu nani Kasheba? Lazima
Mali jamani.
lazima nimrudi Kasheba. Wewe Kasheba. Yaani unadhalilisha mimi hapa kijijini.
Subiri kwanza.
Mkeo ndani unaye. Wewe Kasheba. Wewe Kasheba. Yaani leo mimi nakuumiza.
Subiri kwanza.
Niache Hassan. Hassan, hebu niache.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Niache. Niache nimuumize.
Tulia kwanza.
Wewe Kasheba wewe.
Hapana.
Wewe Kasheba wewe.
Hapana, ufanye hivyo.
Wewe unanijua mimi wewe.
Hebu subiri kwanza, punguza hasira kwanza. Punguza hasira kwanza.
Jamani eti amebaka na mke amebaka. Mimi simuelewi kabisa eti kubaka ameoa.
Mambo gani haya?
Baada ya kubaka akaja Omari akampiga yule mwanamke akafariki.
Mwanangu maji.
Kasheba mdogo wangu.
Kasema ananiongopea.
Kasheba.
Hapana.
Yaani unafikia hatua hiyo Kasheba mimi Kasheba.
Twende mguu mosi mguu pili na hao mabwana. Twende mpaka hapo sehemu anasema walimzika huyu mtu. Ili twende tukathibitishe. Maana hii hadithi haieleweki.
Ndio, lazima tukapate uhakika.
Kasheba, twendeni.
Tujue ukweli.
Twendeni.
Tunamchanganya. Hamna tunachokielewa.
Twendeni. Twendeni.
Tukapate uhakika.
Twende.
Basi hapa
Changamkeni bwana mkatuonyeshe. Lazima nielewe, lazima nielewe mdogo wangu yuko wapi. Watu wamepotea. Alafu nyinyi mnatuletea habari gani hapa? Lazima tuelewe. Yaani leo lazima tujue. Omari amepotelea wapi? Mdogo wangu Nasoro amepotelea wapi? Lazima tuelewe bwana. Lazima makofi. Tembea na twende. Tena msije mkatufanyia uhuni, lazima tufike tuione hiyo sehemu. Watu wanapotea, watu wanapotea. Leo lazima tuelewe. Na msipoangalia leo hii, mimi nitaishia jela, mtaishia jela. Mimi sijui mdogo wangu alipo mpaka dakika hii. Nimefanya vitendo gani? Mtoto mdogo kama yule kafanya matukio makubwa kwa sababu gani? Changamkeni bwana, changamkeni. Changamkeni tuelewe. Twende. Kwani mnaogopa nini? Nyie vidume mmeweza kubaka, mmeweza kuua, mnaogopa nini? Twendeni bwana. Twende katiba, twendeni, twende. Twendeni. Twendeni. Twende sasa. Njia si ya huko.
Ndio, twende.
Nini? Ndo huku. Basi tangulia wewe, unapajua. Wewe unapajua, tangulia. Twende. Twende. Twendeni, twende, twende, twende. Nyie tangulia. Nyie twendeni. Mnaogopa nini? Nyinyi hamwezi kuwa mnaogopa. Nyinyi mmebaka, mmeua, mnaogopa nini?
Hapa.
Eh?
Anasemaje?
Hapa ndio mlipobaka hapa. Alafu mkamtupia wapi? Pale mbele.
Pale.
Twende sasa, twende tukafukue tuone. Kama kweli kuna maiti tutajua.
Twende naona angalia nini?
Twende, twende tukafukue.
Wafungue maudari sana. Nyinyi mmejitia maudari sasa.
Nyinyi vidume mnaogopa nini?
Hebu nipishe huko. Mbona unaogopa nini? Wewe Shababi? Shababi anaogopa.
Kasheba, Blake, mna uhakika hapa ndio mlipofikia maiti? Mna uhakika? Sasa fukueni tuone.
Wewe tuone.
Fukua tuone hapa. Mnatia ujanja tu.
Kwanza sasa tuone.
Fukua tuone hapa.
Sisi tunataka uhakika.
Sio kama tunatia ujanja. Na mimi nahisi analeta ujanja tu hawa.
Yaani mimi Kasheba nimemchoka.
Hamna chochote hapa.
Yaani mimi najuta kuzaliwa naye huyu mtoto huyu. Najuta kabisa kwa mdogo wangu.
Sasa Blake vipi unaogopa nini? Sogea karibu, wewe unazika sogea hapa.
Sijui kwa nini mimi Mwenyezi Mungu nani kuniunganisha na huyu awe mdogo wangu.
Unaogopa nini? Vijana kama nyinyi mnavamia wanawake mtaani, mnabaka, mnafanya nini?
Yaani kila siku yeye amekuwa tu akunisumbua. Mambo yake haeleweki hata kidogo.
Nyinyi mnaletea laana vijijini kwetu humu bwana.
Yaani
Mvua hazinyeshe hapa kijijini kwa sababu ya mambo mnayofanya. Nyinyi ndio mnaletea laana kijijini kwetu.
Ndio.
Fukua hapo.
fukua tuone Kasheba.
Na Blake yuko anaogopa nini?
Anaogopa nini
Asubuhi walituaga, walisema si tunaenda shamba.
Mhm.
Walivyoenda shamba walifanya shughuli zao, walivyomaliza wakakutana na msichana barabarani.
Ndio.
Huyo msichana ni mgeni, akawauliza, mi naomba njia ya Lideko.
Ndio.
Kiukweli walimuelekeza. Baada ya kumwelekeza yule msichana alivyonyanyua hatua zake tano tu,
Ndio.
wakabadilisha mawazo, wakapangana ushauri wa kumnyanyua wambake. Na kweli hao vijana wanne wote walikubaliana hilo swala.
Mhm.
Walimnyanyua yule msichana na kumpeleka polini na kumbaka.
Mm.
Na kingine kinachonisikitisha mimi, baada ya kumbaka walimuua baba.
Mhm. Ah.
Walivyomuua wakamzika.
Mhm.
Walipomzika wakaondoka. Walivyoondoka kutokea barabarani, wanaisikia sauti tena kwa mara nyingine, ile ile ya yule msichana ambaye wamemzika.
Mhm. Ndio.
Kina kaka, naomba njia ya Lideko. Wakastuka kwa sababu wao wamemuua na kumzika, kwa nini ile sauti inasikika tena?
Mm.
Walivyoangaza angaza macho kidogo, wanamuona yule msichana, wakakimbia.
Ndio.
Mdogo wangu mimi amefika nyumbani, yani baba anakimbia sana.
Mm.
Mwanae bibi huyu ambaye ni Omari alikuwa anakimbia kwa kasi na yeye na wengineo wawili wale wakakimbilia makwao.
Mm. Ndio.
Tukiwauliza baba, hakuna wanachosema. Mimi nikasema hata haiwezekani, tuwabane hao mpaka waseme, tujue wana nini.
Ndio. Ndio.
Kweli tulivyowabana wakaeleza wale vijana, sisi tumeua, tumebaka, tukamuua msichana na tukamzika. Si tukasema swala hili haliwezekani bila kupata uhakika, twendeni tukapate uhakika, tukaangalie walipomzika.
Ndio.
Kweli wakatuongoza wao, wakatangulia. Tulivyofika pale msituni, wakatuonyesha sehemu ambayo wamefanya tukio, wamembaka, walipombaka, na wakatuonyesha walipomzika.
Mm.
Tukasema tufukue tupate uhakika.
Kwa hakika.
Kweli tukafukua, tukawapa wenyewe jembe, fukueni, wakawa wanafukua. Sasa kipindi wanafukua, hawa wawili hao wenzetu, yani walikuwa na wasiwasi, yani wanaogopa, alafu wanastuka, wanaogopa. Lakini tukajua huu ni utoto tu, si tuendelee na kazi yetu ili tupate uhakika.
Ndio.
Tukawalazimisha wale vijana wafukue baba, na kweli walifukua. Kilichokuja kutokea baba ni hatari kabisa, ni hatari baba yangu.
Mm.
Yaani jembe la mwisho anatoa tu hivi, tunaona miguu baba. Tulistuka sana baba yangu, tena tulistuka kabisa, tulikimbia sana mpaka mimi nimeumia sana humu kwa sababu ya kukimbia.
Ndio. Oh, pole sana.
Asante baba. Asante. Sasa baba yangu, kutokana na hili tatizo tukakaa na mwenzangu, sisi ndo wakubwa, tunafanyaje ili tuishi kwa amani hapa kijijini na vijana wetu waishi kwa amani?
Mhm. Ndio.
Na isitoshe baba, wengine wale wawili wamepotea, waonekani kwa njia za utatanishi,
Ndio. Waliofanya tukio le?
waliofanya tukio. Mdogo wangu mimi na Blake wapo, ila mwana bibi huyu Omari na Nasolo wao hawaonekani, wamepotea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa baba yangu, tumekuja hapa kwako kwa vile we mzee mtu mzima, tunaomba utusaidie ili tatizo liishe, tukae kwa amani baba.
Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndo lengo letu kubwa kuja hapa
Aha. Nimekueleweni. Nimekueleweni. Hilo tatizo kweli kubwa, lakini mmeonyeshwa hapa, mmeongozwa na Mwenyezi Mungu ili kutaka tatizo hilo likae vizuri.
sana
Sasa kwa hiyo takusaidieni, hamna tatizo kwa hilo tu, msiwe na wasiwasi, hilo lishafika.
Nitalifanyia kazi. Kwa hiyo lala usingizi, kula, fanya starehe zote. Hili limeisha. Mimi sio mjuzi sana. Tutafanya maombi tu kumuomba Mwenyezi Mungu atuweke hali mzuri, lakini maombi haya nitakuwa na mwenzangu. Itabidi niende nikamhadisia haya yote kama mlivyoniambia, ili nimuulize sasa, je, tuwasaidie vipi hawa vijana ili hali hii ikae vizuri. Sasa tutapata ufumbuzi. Kwa leo wanangu, itabidi tufanye subira, muje kesho.
Sawa baba.
Kesho kuanzia saa 1 au saa 2 basi utakuja, ili mimi nifanye mzunguko hapa na mwenzangu ili wa kuweza kufanya kutizama tizama tutasaidia kitu gani, Mwenyezi Mungu atatufanyia vipi.
Sawa baba.
Asante.
Naomba utusaidie sana baba yangu.
Basi nitakusaidieni.
Naomba utusaidie sana kwa sababu sisi tuna shida.
Nimekuwa baba yetu.
Hatuna raha baba. Hatuli, hatulali vizuri, hatufanyi kazi zetu inavyotakiwa baba. Naomba utusaidie sana baba yangu.
Kaleleni vizuri, kuleni chakula kama ilikuwa hamli, ili libisha Mwenyezi Mungu atatusaidia, litapita tena kwa
Asante
Tutashukuru baba.
hali mzuri kabisa.
Tutashukuru baba endapo utatusaidia.
sana.
Asante wana.
Haya, asante.
Karibuni tena.
Haya.
Lampard, sasa tuondoke.
Haya.
Mke wangu. Maji pale mniwekee.
Haya.
We mvivu. Yaani toka nilipoondoka mpaka sasa hivi hata nguo moja hujafua.
Haya sawa.
Ila mdogo wangu, nimekuletea zawadi.
Ah?
Najua jinsi gani wewe unavyopenda energy, unavyopenda keki.
Nafaji jamani.
Ndio ujue jinsi gani ninavyokupenda dada yangu. Na wewe unipende utapopata vyako baadaye usinisahau.
Oma zangu hizo jamani. Jamani nafaji jamani. Oma zangu hizo, oma zangu hizo.
Nakwambia.
Kasema! Chukue. Acha kabisa. Wewe sio mtu muhimu. Wewe sio mpaji. Mpaji huyu hapa. Wewe ni mtu hatari sana. Usimsogelee. Kaa naye mbali kabisa. Kasema. Hata alinifanyia hivyo hivyo. Niliona mke wangu ni muzina. Kumbe alikuwa ni yeye. Kuna kitu nimegundua. Huyu kiumbe ni watu wengi. Haja kuchukua mtu. Na vitu makini sana. Sawa. Sipende kuachana achana.
Sawa Beki.
Tumefanikiwa Kasheba. Ila kasema kesho asubuhi twende tukakute atupeleke kwa mganga. Mwanangu, kweli mama kene kwa mwanangu. Wewe vitu wafanye katisha. Ili kesho nenda hapa na kwa mganga. Mwanangu.
Ondoka.
Ndio wanangu.
Ngojeni kidogo. Tumeshafika mganga wenyewe yule.
Matatizo yamekuwa makubwa.
Tumemwelekeza babu kama sisi tuna matatizo makubwa.
Yule atajua nini mimi hapa?
Babu hawezi kujua chochote yule. Hawezi kutusaidia yule.
Kama chizi.
Mimi naamini kwa yule hawezi kutusaidia.
Mimi na akili zangu timamu, mmeniamini mimi. Kwa hiyo hamna tabu. Nyinyi mnamuona hivyo
Yaani mimi yaani hapa ndo limenyong'onyea kabisa.
Yaani kwa mganga yenyewe ndio huyu.
basi
Hatufanikiwi matatizo yetu Omari.
Babu tupeleke, babu tupeleke.
Hatufanikiwi kabisa.
Unaogopa nini?
Njia zipo nyingi tupite hepi.
Msome sasa vijana. Mnaweza kwa nyosheni tu vijana. Sawa?
Sawa.
Nyosheni vijana. Kaenda.
Sawa.
Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda lewe, mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda vijana.
Karibuni. Karibuni sana. Naomba ondoni hofu. Hapa mmefika. Kaeni chini. Tulieni. Msiogope. Tatizo lenu nimeshalijua. Lakini msiwe na hofu. Nitawasaidia. Na nitawasaidia kwa sababu yule mliyemfanyia kile kitendo hakuwa binadamu wa kawaida. Alikuwa ni jini. Jini ambaye amekuja hapa niaba ya kuwapa adhabu watu kama nyinyi. Laiti mngembaka binadamu wa kawaida, nisingewasaidia. Lakini kwa hivi nitawasaidia. Na nikishawasaidia, naomba mkatoe ujumbe huu kwa vijana wenzenu wenye tabia kama za kwenu, wasifanye tendo kama hilo. Itakuwa madhara makubwa, inawezekana yakawakuta kama yaliyowakuta. Itabidi mkawaambie vijana wenzenu, hii tabia waiache, ni tabia mbaya, sio nzuri. Utabakaje wasichana ambao hawana hatia? Sasa basi, msaada wangu itabidi muende pale kwenye maji, tazama, kisha mtaibuka. Hiyo ndio itakuwa tiba na mtafuatana na kijana wangu. Kijana wangu, naomba wapelekee pale kwenye maji, wakafanye kama nilivyowaeleza. Inukeni. Wapeni.
Eti mganga anakuambia ndo umekaa hata kuinuka.
Ndo michiu. Michiu ndo napagawa. Ndo mpaka natibu vizuri.
Mganga. Basi hata inuka basi kidogo. Basi hebu hata gusa kidogo basi.
Jamani. Mi jamani. Na data. Naweza kukusaidia.
Hapa pananisumbua.
Ndo hapa.
Ai, mganga basi taratibu, mganga unaniumiza.
Usihofu, mi ndo michiu. Mi ndo michiu, michiuzi jamani.
Mganga taratibu basi unaniumiza mwenzio.
Jamani. Msichana mzuri.
Mganga taratibu basi.
Unaumwa pazuri. Unaumwa pazuri mjake jamani.
Mganga.